Ni mwaka mmoja umepita tangu wakazi waliokuwa wakiishi katika hifadhi ya Ngorongoro kuhama kwa hiari kuelekea katika kijiji cha Msomera kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga. Baada ya wananchi hao kuhama, hivi sasa wanafanya shughuli mbalimbali ikiwemo za kilimo, ufugaji pamoja na biashara nyinginezo. Leo hii nakukutanisha na Christina Huho ambaye sasa hivi ana zaidi ya mwaka mmoja tangu ahame kwa hiari kutokea Ngorongoro, ambapo anasema sasa hivi anafanya shughuli mbalimbali za kilimo ikiwemo ulimaji wa mboga, mahindi, ufugaji pamoja na biashara ambazo zinamwezesha yeye kuendesha maisha yake katika eneo hili.
Kwa jina naitwa Victoria Samuel Huho, ni mkazi wa Msomera kwa sasa. Tulihama kutoka Ngorongoro kwa hiari na tulifika hapa mwezi wa 6. Sisi tulikuwa awamu ya kwanza. Tulipofika huku kweli tulikuja tukakuta maisha ni mazuri. Tumeanza kufanya shughuli ndogo ndogo za kulima mboga, matunda. Na mpaka sasa tumeweza kula matunda, tuna mapapai, tuna mboga mboga za kutosha. Na mvua za masika zilivyoanza tulilima mahindi na tumevuna kiasi japo mvua zilikuwa chache. Tumeweza kulima eka 10, eka 7 ambazo ni zile tulizopewa eka 5 5 za kulima mahindi. Tumevuna gunia 60 ya mahindi na sasa tunaendelea kunani. Kwa hiyo maisha yamebadilika kwa sababu kule Ngorongoro tulikotoka tulikuwa hatulimi na huwezi kutafuta riziki kwa njia ya kulima, ni biashara tu. Sasa hapa tunazidi kuona kwamba tunapata nafasi pana zaidi ya kutafuta. Kwa biashara, kwa kilimo. Kwa kweli maisha yanabadilika ni tunavyoona. Ni vizuri kwa sababu pia kule Ngorongoro tulikuwa tunazuia, tuna muda wa limit ya muda wa kufanya biashara. Huwezi kufanya muda unaotaka, na kilimo tulikuwa tumezuiwa hatulimi. Kwa hiyo sasa hivi hapa tunafanya biashara muda wote unaotaka, kilimo unafanya jinsi unavyopenda. Kwa kweli tunamshukuru Mungu, maisha ni mazuri. Ndiyo, kwa sasa ni kiangazi. Kipindi cha kiangazi ni biashara inakuwepo, watu wanafata wenyewe hapa, wanaochukua wanaenda kuuza mbali, na wengine wale wachache wananunua kidogo majirani mara, na sokoni tunapeleka, tunafanya biashara nzuri. Kwa hiyo tunaona kama tunafanya biashara nzuri ya mboga, lakini inatuwezesha kufanya vizuri kwenye maisha yetu. Mara ya kwanza tumevuna gunia 60 kwenye eka 7, maana hatukuwa tumemalizia kuzitengenezea zote, kuzifyeka zote hizo 10.
Kuna urahisi gani wa?
Kwa kweli sisi tulipewa hela ya kutosha kwa sababu kule tulikuwa tuna vyumba vya gesti 14, tuna fremu za duka za hoteli, tulipewa hela nzuri. Tulipewa milioni 100. Ambayo ile milioni 100 tumefanyia mambo mengi, lakini tunaona kama tumepiga hatua mbele zaidi hata kama hatuna vile tulivyokuwa navyo kule. Kwa sababu kwanza tumeongeza nafasi ya nani ya shamba, nafasi ya nani ya kiwanja na nani. Kwa hiyo hayo mengine tutayafanya hata kama hatuna ile hela tena bado. Lakini imetusaidia pia kurekebisha, ndo tumetengenezea haya mambo yote unayoyaona hapa. Huko baadaye sasa hii ikisha kuzalisha tutafanya hayo mengine. Kununua hatujanunua, ni haya haya tuliogawiwa. Tumepewa jumla ni eka 7 nadhani na nusu kila mtu, kwa sababu zile za kulima 5, hizi za bustani eka 2 na nusu. Kwa hiyo nafasi ni kubwa. Nawaambia waje huku Msomera, kuna fursa nyingi za kufanya mambo yao mengi. Kule watafuga tu, lakini huku watalima, watafuga, watafanya biashara. Kwa hiyo waje. Sisi toka tumekuja hatujawahi kupata shida yoyote, lakini panahitaji jitihada na bidii.
Na hii ndo hali halisi ya upatikanaji wa maji katika kijiji hiki cha Msomera.
Naitwa Victor Wilfred. Wadhifa wangu ni msimamizi wa mradi wa maji Msomera. Mradi huu ulianza mwaka jana mwezi wa 6, na mradi huu una uwezo wa kuhudumia wananchi jumla 10,000 na wananchi walioko hapa ni jumla 9,500. Wenyeji waliokuwepo hapa walikuwa ni watu 6,000 na waliohamia hapa walikuwa ni watu 3,500. Kwa mradi huu umewanufaisha wananchi kwa pande zote, kuanzia wenyeji na hawa sasa hivi. Maana hiyo wenyeji walikuwa hawana miundombinu yote ya maji, walikuwa wanategemea maji ya madimbwi na kwenye mabwawa.
Lakini kwa sasa hivi ukiangalia kijiji kizima kina mtandao wa maji kwa jumla ya kilomita 80. Kwa hiyo kila kitongoji kina huduma ya maji kuanzia kwenye majosho ya ng'ombe ya kunywesha majosho ya ng'ombe na cattle trough kwa ajili ya kunywesha maji ya ng'ombe. Haya maji yanasaidia watu kwenye kunywa, kilimo pamoja na umwagiliaji, kilimo cha umwagiliaji na mifugo. Maana hiyo kuna wakazi waliohamia kutoka Ngorongoro wanalima kwa kilimo cha umwagiliaji pamoja na mifugo, ambao kila kitongoji kina cattle trough kwa ajili ya kunywesha mifugo na kuna majosho kwa ajili ya kunywesha na ya kuogesha ng'ombe.